Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, macho ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Tusimame wote, wimbo namba 12. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho. Amen.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu ukaye juu mbinguni, tizama asubuhi hii masaa matakatifu umeita wana wako waweze kuja kukuabudu na kusifu jina lako. Mungu, tunatoa shukrani nyingi kwa kutupa uhai. Basi Mungu, katika ibada ya leo tunaomba uwepo wako uwepo kupitia Roho wako Mtakatifu aweze kugusa mioyo ya kila mmoja wetu, na yale maneno utakayoyasema Baba kupitia mtumishi wako, basi Mungu uweze kutubadilisha na kutuokoa. Tunaomba machache tukiamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Hamjambo watu wa Mungu. Basi niwakaribishe katika fungu kuu, na wote ambao tuko hapa na wale ambao wako wanatusikiliza nyumbani na kwenye mitandao yetu ambako inawafikia. Karibuni tuende wote katika kitabu cha Kutoka, tukiwa katika ile sura ya 33 na fungu la 7 mpaka la 11. Nasoma katika jina la Bwana. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya malango, mbali na hayo malango, akaita hema la kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno la Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya malango. Hata Musa alipotoka kuendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama kila mtu mlangoni pa hema yake. Akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema. Naye Bwana akasema na Musa Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Bwana abariki neno lake.
Tusimame wote na wimbo namba 105. Wimbo namba 105, tusimame wote tuimbe kwa furaha kabisa. Tusimame wote tuimbe kwa furaha. Wimbo namba 105. Mchungaji mpenzi hukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wanawake waume vijana, Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga. Akatoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake sasa, tusijihatarishe, kwake tusalama. Sikia wito wake mchungaji wetu, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga. Tusikawie tena adui shetani, kama mbwa wa mwitu atatuharibu. Tunaitwa na Yesu mkombozi wetu, tuingie zizini panapo nafasi. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga.
Basi nawaalika sote ambako tuko hapa kanisani na wale ambao tuna ujumu nao kule majumbani, basi kwa unyenyekevu tupate kupiga magoti na kupata ombi. Baba na Mungu ishie mahali pa juu mbinguni, Jehova Yahwe, tunalitaja jina lako Kwa uaminifu, kwa kuwa wewe ndiye muumbaji wetu. Tunasema asante kwa namna ya pekee ambavyo umekuwa nasi tangu sabato iliyopita mpaka sabato ya leo. Lakini tunakuja Baba tukitambua ya kwamba mwovu shetani katika mapito yetu ametujeruhi. Tunakuja tukiwa tumetenda dhambi, tunakuja tukiwa tumetenda maovu, tunakuja tukiwa na makosa. Kristo na Bwana wetu, tunakusihi upate kutusamehe. Tusamehe kwa sababu tumepungukiwa utukufu wako. Baba, tunapokuja mbele yako, tunakuja katika hema lako kama Waisraeli walivyotoka, ukazungumza nao kama marafiki. Asubuhi ya leo, wana binti zako, tunakuja mbele yako tukikusihi, mfalme wa amani, usikie haja zetu. Wapo watu wamekuwa hawana amani majumbani kwao. Tupo watu ambao tuna shida mbalimbali zikiwemo za uchumi, watoto wa shule wakiwa wana matatizo mbalimbali kwa ajili ya shule yao. Wapo watu wengine Baba wamekuwa na kulilia kwa sababu ya watoto. Mungu, tunakuja kwa ujumla wetu kote tuliko, mkono wako ambao uko karibu na kila mahali. Asubuhi ya leo tunakusihi ukapate kutugusa. Kristo ukawe ni jawabu katika matatizo tulionayo. Wale wote ambao wamekuwa na kulilia katika shida mbalimbali, Mungu, watakapokuwa wanatoka hapa waseme ilikuwa ni vema kuja na kuonana wewe uso kwa uso. Asante Mungu, simama katika kipindi hiki kanisa lako liko katika mipangilio ya kwenda kwenye makambi. Baba, tunakusihi ukawe katika kila hatua ambayo tunafanya, ukatutangulie na kutuongoza, utushike mkono na kuweza kutuvusha, ili Baba haya makambi ambayo yako mbele yetu, Mungu wangu, yakapate kibali mbele yako na yakapate kufanyika kwa utukufu wa jina lako. Baba, wapo watu wengine ambao wako vitandani na watu wengine wakiwa na shida mbalimbali, tunakusihi kwa muujiza wako, ikikupendeza Baba, wawepo kwenye makambi haya, wakaseme hakika tumeuona mkono wa Bwana, na hakika wakashuhudia katika makambi inayokuja. Baba, sasa tunakuja tukimleta mwenzetu ambaye umemtayarisha mtumishi wako Baba, ukamtumie kama chombo. Tunamweka mikononi mwako mzee wa kanisa Hosea. Baba, wewe ndiye ukaonekane na yeye akaonekane tu kama chombo. Lakini pia Baba, tunakuja tukiliweka kanisa lako mahalia mpaka kanisa lako la ulimwengu. Mungu, tukitambua ya kwamba ni wakati ambao wa shida mbalimbali, Mungu tunakusihi ukatupe mshikamano, ukatupe kuwa wamoja, ili Baba sauti yako ikasikike kote. Tunaye mhubiri wetu Baba, tunamweka mikononi mwako kiamini ya kwamba wewe utamtendea kadri itakavyokupendeza. Baba, asubuhi ya leo tunamkumbuka na mchungaji wetu, yeye yuko mbali akiwa katika kazi yako. Tunakusihi mfalme wa amani, umwekee mkono wako, uendelee kumlinda, ukamzunguke, akawe na amani yeye na nyumba yake. Asante Mungu, tunajiweka mikononi mwako tukiomba hayo yote katika jina lake Kristo Mwokozi wetu na Bwana wetu. Amen.
Bwana sikia maombi yetu, utege sikio
Habari za asubuhi washiriki. Fungu letu la zaka na sadaka tatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 17 unasema, wote watatoa kadri wanavyoweza kulingana na baraka Mwenyezi Mungu wenu alivyowajalia. Wote tutatoa kadri Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu, amen. Tuombe. Mungu Baba, asante kwa ulinzi wako, tunakushukuru kwa kutuleta tena Sabato hii mbele zako. Sasa tunapotaka kutoa zaka na sadaka, tunaomba uweze kuzibariki. Kile kidogo tutakachotoa kiweze kufanyia kazi yako. Bariki walioko manyumbani, bariki Mungu na watu ambao wangependa kuwepo hapa wakutolee zaka na sadaka lakini hawakuweza kuwepo. Mungu, na wale ambao hawataweza kutoa Sabato nyingine waweze kutoa. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
Hii ukimaliza na warudishia. Iweke pale pale. Hii nikabidhi mimi. Tuko tofauti.
Yesu atarudi tena kutuchukua mbinguni juu. Taa zetu na tusizime, tutangaze pendo lake. Kesha omba, hatujui saa Yesu atakaporudi. Songa mbele, songa mbele, imba wimbo wa ushindi hadi atakaporudi tena. Tumaini la baraka, tumalize kazi yake, hatimaye tutamuona, atasema karibuni. Kesha omba, hatujui saa Yesu atakaporudi. Songa mbele, songa mbele, imba wimbo wa ushindi hadi atakaporudi tena. Kesha omba, hatujui saa Yesu
Namba 96, namba tusimame wote, wimbo namba 96.
Mali yako sasa Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Sisi watumishi twaungama deni, tungeirudisha kwake iliyo ya Bwana.
Naomba tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tupungiane mikono huko mliko kwa ishara ya furaha kuwa kanisani kwa Bwana. Napenda kuchukua nafasi hii tena kuwakaribisha washiriki, wenyeji na wageni, na hata mlio majumbani kwenye ibada kuu. Jukumu ambalo nimepatiwa mimi leo, siku ya leo, ni kufanya utambulizi kwa wale ambao wamekwisha hudumia na ambao watakuhudumia siku ya leo. Waliotoka mbele yenu ni kwaya ya vijana. Mungu awabariki kwa huduma ambayo wamekwisha fanya na watatuongoza pia wakati kabla mhubiri hajapanda. Kwaya ya vijana wote mlipo, mwapungie washiriki mikono. Mungu awabariki kwa nguvu ambayo mnaitumia kuimba na muweze kuwachochea hata wengine waweze kujiunga mwakani na kwaya iweze kuwa kubwa zaidi. Mpiga kinanda wetu siku ya leo ni ndugu yetu Bwana Joseph Kweba, na haya mawasiliano ambayo yanarushwa hewani, bila kumsahau kiongozi wa mawasiliano Mzee Ndege kule kote uliko, Bwana akubariki sana. Zaka na sadaka imeletwa kwenu na ndugu yetu Bwana Fred Kagwa akishirikiana pamoja na mashemasi wa kiume na wa kike walioko upande wangu huu wa kulia. Mungu awabariki. Fungu kuu na ombi limeletwa kwenu na mzee wetu Mzee Johnson Manumbu. Mungu akubariki sana. Na mimi niliyeko mbele yenu hapa ni mwenyekiti wa siku ya leo, naitwa Ibrahim Nzota, mzee wa mashemasi kwa jina jingine, na ambao nimewaluka kwa siku ya leo. Hawa ndio wahubiri wetu, ambaye atatuongoza kwa hubiri la watoto Nyanjura Manyama. Muda ukifika atasimama kutupatia neno kwa watoto. Hivyo watoto wote mlionao huko tutaomba wajiongee kipindi atakaposimama. Na mhubiri wetu wa siku ya leo ambaye amejiandaa na mbingu zimemwandaa kwa ajili ya kutupatia neno, si mwingine ni mtoto wa mjukuu wa mchungaji, ni mzee wetu Dr. Edward Hosea. Basi kabla sijamkaribisha mhubiri siku ya leo, niwakaribishe tena kwaya ya vijana ili waweze kutupatia wimbo anapopanda mhubiri wetu. Mungu awabariki na karibuni.
1 na fungu la 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Watoto, somo letu la leo lina kichwa kinachosema mwanafunzi mpya. Ninaomba usikivu, mkae msikilize kwa makini, tujifunze huyu mwanafunzi mpya ni mwanafunzi gani. Karibuni watoto wote. Ninaomba tuombe kabla hatujaenda kujifunza neno letu la leo. Baba yetu wa mbinguni, tunalihimidi jina lako tukiwa kama watoto tunakuja mbele zako. Tunaomba utusaidie tukawe wasikivu tunapokwenda kujifunza, ili somo hili la leo likatubadilishe na kutufanya kuwa watoto watiifu wenye kuisikia sauti yako na kusikia maelekezo ya wazazi wetu na kutii. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amina.
Habari ya leo. Siku ya leo tunataka kujifunza mwanafunzi mpya. Huyu mwanafunzi mpya wa leo ni mwanafunzi gani? Fungu la kukariri linatoka Matendo ya Mitume 1 fungu la 8. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Fundisho la leo ni kwamba marafiki wa Yesu wanamfahamu vizuri. Kumbuka fundisho la leo, nitakuuliza tena baadaye. Hivi inatosha kujitoa sehemu ya maisha yako kwa ajili ya Yesu? Na kama ndiyo, unadhani kwa nini utoe sehemu tu? Maana Yesu yeye alijitoa kabisa kwa ajili yetu sisi. Kitu kingine, kuna umuhimu gani wa kuwa mwanafunzi wa Yesu? Hebu ngoja nikueleze kidogo. Mwanafunzi wa Yesu ni mtu ambaye anamuelewa Yesu vizuri na anaweza kuambia watu wengine kuhusu Yesu. Sijui umenielewa? Haya, unadhani ni kwa namna gani basi Yesu aliishi na watu alipokuwa duniani? Najua jibu unafahamu, lakini ngoja nikwambie kitu. Yesu aliwatumikia na kuwasaidia watu wote katika haja za maisha yao. Ndiyo maana wanafunzi wake walijifunza kitu kila siku walipokuwa na Yesu mpaka alipoondoka kurudi mbinguni. Hivyo najua kwamba Yesu ni mfano kwetu, maana tunapofanya vitu na marafiki zetu inatusaidia kufahamiana nao na kujua vizuri rafiki yako ni mtu wa aina gani na anapenda nini, japo sio marafiki wote ambao huwa wanakuwa na nia nzuri na wewe ama hata wana tabia nzuri. Na ndio maana unatakiwa uwe makini sana wakati wa kuchagua marafiki. Sasa ngoja nianze na kukuuliza tena, wangapi wana marafiki? Mimi ninao marafiki. Lakini je, umeshawahi kumpoteza rafiki yako? Na huenda huyo alikuwa rafiki wa karibu sana, lakini akaamua tu kuwa mkorofi kwako na kukuumiza sana. Sasa hapo zamani mmoja wa wanafunzi wa Yesu aliamua na akachagua kumsaliti Yesu. Kwa sababu hiyo, baadhi ya wanafunzi, hebu kwanza nitumie neno wanafunzi, tumie neno marafiki. Na kwa sababu hiyo, baadhi ya marafiki wa Yesu wakaamua kuchagua mtu mwingine kuchukua nafasi ya yule rafiki aliyekuwa msaliti. Tuangalie ni nani alichaguliwa, lakini pia tuangalie ni rafiki gani aliyekuwa msaliti kidogo. Mambo mengi yalikuwa yameshatokea katika wiki hizi chache zilizopita, na marafiki wa Yesu bado walikuwa na wasiwasi na uoga. Walikuwa wamekimbia kutoka kwenye bustani wakati maaskari wanapomkamata Yesu na wakamwona akifa. Walipofunga macho yao, bado walikuwa wanaona ile picha na taswira ya mkutano wa watu wakiwa wanapiga kelele, msulubishe, msulubishe, msulubishe. Hawataweza kusahau upweke waliopata baada ya kifo cha Yesu. Wageni kutoka Yerusalemu siku moja walikuja kumtafuta Yesu. Ndipo akaambiwa kwamba Yesu alisulubishwa. Kila aliyesikia hiyo habari alipatwa na ganzi. Basi Jumapili asubuhi, mwanga wa tumaini ukaanza kuangaza tena. Wanawake waliingia kwenye chumba alichokuwepo marafiki wa Yesu na kusema kwa nguvu, Yesu amefufuka! Ilikuwa ni kitu cha ajabu, na kwa mara ya kwanza hawakuamini ile habari njema, lakini Yesu akawatokea.
Kwa wiki nzima walikuwa pamoja na Yesu, wakimsikiliza na kujifunza mambo mengi kuhusu rafiki Yesu. Na siku chache tu baadaye walitembea na Yesu kwenda Mlima Mizeituni, na pale Yesu akawapa ahadi nyingine. Akawaambia, mkanisubiri Yerusalemu mpaka nitakapotuma Roho Mtakatifu kwenu, atawalinda, atawafariji. Na kisha wakamwona ke huyo na kwenda mawinguni. Walikaza macho mawinguni wakijaribu kuangalia, kuangalia, kuangalia kwa mara ya mwisho kumwona Yesu. Kila siku baada ya Yesu kuondoka kwenda mbinguni, marafiki wale na waumini wengine walikutana kwenye chumba kikubwa. Waliongea kuhusu mambo ya Yesu aliyekuwa akiwafundisha na wakaomba kwa pamoja. Siku moja zaidi ya waumini 120, hawa ni watu wengi kama kanisa lote lilivyokaa hapo. Petro akasimama na kila mmoja alikuwa kimya alipoanza kuongea. Akawakumbusha kuhusu kazi ambayo Yesu alikuwa amewaachia. Mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yesu alisema, na Yudea yote na Samaria na dunia nzima. Muwaambie watu kwamba nawapenda, muwaambie kwamba nilikuja kuwaokoa kutoka kwenye dhambi zao. Ndiyo, ilikuwa wakati wa kusambaza habari hii njema kwa ulimwengu wote. Yuda hayupo nasi tena miongoni mwetu, Petro aliendelea kusema. Tunatakiwa kuchagua mtu mwingine ili achukue nafasi yake. Yule atakayechaguliwa anatakiwa awe mtu aliyekuwa akifuatana na Yesu muda wote alipokuwa duniani. Unakumbuka nilikwambia kuhusu mtu aliyemsaliti Yesu? Huyu ni Yuda. Yuda ndo alimsaliti Yesu, akasababishwa Yesu akakamatwa na Yesu akasulubishwa. Unajua kuna njia nyingi tunazoweza kutumia katika kufanya kazi ya Yesu. Na tunapopata nafasi ya kumfahamu zaidi, tunatakiwa tumtumikie na kuwasaidia wengine kumfahamu huyo Yesu tunayemfahamu zaidi. Na kwa kufanya hivyo, ujumbe wa upendo wa Yesu unawafikia watu wengi. Na ndio maana Petro alitaka wachague mtu ambaye alifuatana na Yesu tangu alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, mtu ambaye alikuwa anajua kuwa Yesu alichukuliwa kurudi mbinguni, mtu ambaye angewaambia watu juu ya upendo wa Yesu, jinsi alivyokufa kwa ajili yao. Watu wengine ndani ya chumba walikubali na mapendekezo yakaanza kutolewa. Mmoja alitajwa Yusufu na mwingine Mathayo. Ulikuwa uchaguzi mgumu sana kufanyika. Hivyo wakaomba kwa pamoja. Mungu, unajua mawazo ya kila mmoja. Tuonyeshe ni nani kati ya hawa wawili umemchagua, yule ambaye atafanya kazi sehemu ya Yuda. Katika kipindi kile ilikuwa ni desturi kuteka kura. Sio kama sasa hivi mtu anasimama anaongea kisha watu wanaenda wanapiga kura kuchagua mtu. Hapana, mtu alitakiwa kutumia vijiti viwili, kimoja kirefu, kingine kifupi, ili kuamua ni nani na ni namna gani ya kusonga mbele. Kwa kweli hatujui ni njia gani hasa walitumia, lakini Mathayo alichaguliwa kuchukua nafasi ya Yuda, na kuanzia siku hiyo Mathayo alijumuika na marafiki wengine wa Yesu ili kufanya kazi pamoja nao, kuwaambia ulimwengu kuhusu Yesu na upendo wake kwa watu wote. Leo Yesu bado anahitaji wanafunzi wamfuate, watu wanaomfahamu na watakaomtumikia, watu ambao watawaeleza wengine kuhusu upendo wa Yesu na jinsi alivyowaokoa. Tunamtumikia Yesu pale tunapokuwa wapole na tunapokuwa mkono wa msaada kwa watu wengine wanaotuzunguka. Yesu anapokuwa rafiki yetu kipenzi, tunafanya kile tuwezalo ili tumtumikie kwa kuambia wengine ili wamjue pia. Sasa, unakumbuka nilikwambia ushike fundisho la leo linasemaje? Turudie tuliseme wote kwa pamoja, watoto pamoja na wazazi. Marafiki wa Yesu wanamfahamu vizuri. Nye bwana mnaniangusha mie mwenzenu. Siwasikii sauti zenu hata. Na kwa namna mlivyosema hata Yesu hajasikia. Kweli tena nawaambia. Au wenzangu nyie sio marafiki wa Yesu?
Sasa turudie kwa mara ya mwisho. Tuseme kwa nguvu na kwa sauti kubwa. Haya, 1, 2, 3. Marafiki wa Yesu wanamfahamu vizuri. Hapo sasa Yesu amesikia. Nimefurahi na roho imesuzika. Mungu awabariki. Na hapo ndipo mwisho wa hadithi yetu siku ya leo. Lakini nataka nikuache ukijiuliza swali hili. Je, wewe utawaambia wengine kuhusu Yesu? Hadi siku nyingine. Kwa heri.
Wangapi wanaahidi ya kwamba watakuwa mashahidi wa Yesu wanapokuwa shuleni, wanapokuwa katika michezo nyumbani? Wangapi wanaahidi? Bwana wabariki, awasaidie muweze kuwa mashahidi wa Yesu, mkawe wanafunzi kama ambavyo wale mitume walivyoambatana na Yesu mwanzo hata Yesu alipoondoka, na waliendelea kuhudumu. Na ni wito wetu hata sisi leo watoto tunapaswa kuendelea kushiriki na wa marafiki zetu habari za Yesu, kwa maana marafiki wa Yesu ni wale wanaomfahamu Yesu vizuri. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya kufunga somo letu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa maana hauchoki kuzungumza na sisi watoto kila siku. Unazungumza na sisi kwa namna mbalimbali, na umezungumza na sisi habari ya mwanafunzi mpya, na ni wito wetu sisi watoto tukawe wanafunzi wapya. Tusaidie, Roho wako Mtakatifu atuongoze zaidi sana, tusaidie kuwa watulivu hata mwisho wa ibada hii. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Mungu kwanza, Mungu kwanza. Amina. Basi asubuhi ya leo hatuna budi kumshukuru Bwana kwa namna ya pekee ambayo ametupa uhai, na Mungu yuko katika mahala hapa, na tunamwomba aweze kutubariki sote tunapoingia sasa katika ibada takatifu, na tuweze kuona neno ambalo Mungu ametuandaa. Lakini kabla sijaendelea na hubiri la leo, naomba kutambua wageni wetu waliotufikia, angalau tuweze kuwapungia na kuwakaribisha. Wageni wetu popote ambapo mpo, naomba msimame tu kwa dakika moja niweze kuwakaribisha rasmi katika kanisa letu la Magomeni. Wageni karibuni, tusimame tuwatambue. Najua mmekwisha tambulishwa, lakini nami nawiwa kuwakaribisha. Tunao wageni, asanteni sana, naomba tuwapungie. Karibuni sana. Wakati wote mkiwa Dar es Salaam, Magomeni pawe ni sehemu yenu ya kuabudu, na mtakapokuwa mnarudi katika sehemu zenu, tunaomba mtupelekee salamu za upendo wa Kristo katika makanisa yenu. Basi niwashukuru pia Amazing Grace Channel pamoja na Magomeni SDA Church Channel, na namshukuru mkurugenzi wa mawasiliano kaka yangu ndugu Ndege kwa kuweza kufanya kazi kubwa hii ya kuwasilisha huu ujumbe nje ya Magomeni na Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo ni jambo zuri kwamba ujumbe wa Mungu uwafikie watu wengi zaidi. Basi tuombe. Baba Mungu ukae juu mbinguni, mkuu wa majeshi, mweza wa kila jambo, wewe ni Alfa na Omega. Tunakukaribisha tena asubuhi hii ukaongee nasi. Roho wako Mtakatifu akaingia katika mioyo ya kila mmoja na ukamwandae Baba kwa maneno ambayo utanitumia mimi kama chombo Tuweze kufikisha ujumbe wako kwa kila mtu. Basi Mungu bariki ibada hii ikapate kibali machoni mwako, tukiomba na kushukuru katika jina lile kuu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Ndugu zangu, leo somo letu linasema hema la mkutano. Hema la mkutano. Jumatano iliyopita na Jumatano hii tulikuwa na kikao cha wazee, na wazee wakanichagua kwamba tunakuomba ndugu yetu uweze kuongea na washiriki na wengine watakaopata nafasi ya kutusikiliza kuhusu swala zima la makambi. Sisi Magomeni katika hizi wiki mbili tatu tutaendelea kuzungumzia makambi. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu amenipa nafasi ya kuweza kunipa hii nafasi ya pekee niweze kuzungumza nanyi kuhusu hema la mkutano au makambi. Tanisamehe kidogo, narekebisha mtandao wangu hapa. Ndugu Ndege, unaweza kanirushia PowerPoint kwenye screen kama inaweza kasomeka. Hubiri langu nimeliweka kwenye PowerPoint, najaribu naomba mtaalamu kama yupo aje anisaidie. Naona lime stuck, limejam. Ngoja nijaribu tena. Okay. Yes. Imekubali. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, leo tutazungumzia hema la mkutano. Na katika ujumbe wa leo nitagusia mambo makuu kama 7, lakini nitaenda kwa haraka kwa sababu najua muda nilionao ni dakika 15. Lakini kama ambao mna uzoefu na mimi nitajitahidi nimalize ndani ya wakati. Kwa hiyo la kwanza ambalo nitalisisitiza ni dhana ya makambi au hema. Pili, nitaelezea Biblia inasema nini kuhusu kambi, na pia nitachukua nafasi ya kumzungumzia Ellen G. White anasema nini kuhusu makambi, changamoto za makambi na maandalizi ya kambi, kutoa sadaka ya kambi, na mwisho hitimisho. Makambi ni agizo la Mungu. Makambi ni agizo la Mungu. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati ile sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 15. Kwa nini makambi ni agizo la Mungu? Naomba nisome kwa sababu mimi nimeshaweka. Wale ambao mko tayari na Biblia zenu, hebu fungueni. Biblia yangu inasema, na nukuu, nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri, tena zishike amri hizi kwa kuzifanya. Fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai, nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapokuchagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubariki katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Mwisho wa kunukuu. Musa katika Kumbukumbu la Torati anatuonesha kwamba kumbe Makambi au sikukuu ya vibanda ni agizo la Mungu. Makambi ni kusanyiko la kuja pamoja kumimina roho zetu zilizopondeka na dhambi ili tuokolewe na Yesu Kristo. Makambi ni kusanyiko takatifu linalomkiri Mungu wetu muweza wa kila kitu kupitia kwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu tutaokolewa dhidi ya dhambi na giza la shetani. Kwa hiyo makambi ni agizo la Mungu. Makambi sio utashi wa binadamu. Kwa hiyo tunavyosisitiza makambi sio kwamba ni jambo ambalo ni program ya kawaida. Hapana. Makambi ni agizo la Bwana, na tunamwona Musa akiandaa sikukuu ya vibanda kwa wana wa Israel baada ya kutoka katika nchi ya utumwa ya Misri. Makambi ni kujitenga na dunia na kujitoa kwa Kristo. Makambi ni kujitenga na dunia na kujitoa kwa Kristo. Ndugu zangu, katika safari ya kwenda mbinguni, ni bora kuweka muda mzuri katika maisha yako ukatenga hiyo wiki ya makambi. Nafahamu sisi kama binadamu tuna changamoto mbalimbali, na yawezekana tukatafuta kila sababu ya kuonesha kwamba hatuna nafasi ya kuja kwenye kambi. Nataka nikwambie ndugu yangu, usitoe udhuru wowote, panga kupata faida mbalimbali katika kambi la mwaka huu. Unahitaji kukutana na Yesu, unahitaji kuishinda dhambi. Haipaswi kupoteza nafasi ya kuhudhuria kambi eti kwa sababu nyingine yoyote. Kama ni mwajiri, tutaendelea kuwaombea waajiri waweze kuwapa ruksa muweze kushiriki katika kambi. Kama umejiajiri mwenyewe, si vibaya ukafunga biashara yako na ukajitoa nafsi yako kwa Bwana. Mungu hafurahii kabisa kwa yeyote yule ambaye atapuuzia kufika katika kambi la mwaka huu. Mungu anaadhibu wasiokukubali kukambika. Maana kukambika ni kukwea kwenda Yerusalemu kukutana na mfalme. Na mfalme wetu ni mfalme wa majeshi, ni Mungu wa mbinguni. Bwana atawapiga mataifa wasiokwea ili kushika siku ya vibanda. Naomba ndugu yangu tusome katika kitabu cha Zakaria ile sura ya 14 mstari wa 16. Jina lako litaandikwa mbinguni kwa sababu ya ukarimu ambao utawafanyia wengine. Amina. Naomba nirudie hapo. Musa mpaka alipoingia ndani ya hilo hema, wakati Musa yuko ndani ya hema, mnara wa wingu ulitua kwenye mlango wa hema na Mwenyezi Mungu akaongea naye. Watu wote walipouona ule mnara wa wingu umesimama mlangoni mwa hema, kila mmoja wao alisimama na kuabudu mlangoni mwa hema lake. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa akiongea na Musa uso kwa uso kama mtu na rafiki yake. Nini maana ya ujumbe huu? Ujumbe huu unatuambia kwamba wakati wa makambi, wakati hema limewekwa pale, kama wakati wa Musa, kulikuwa na wingu ambalo lilitanda na kufika pale malangoni mwa hema. Hiyo ilikuwa ni alama ya Mungu kukutana na watu wake na kuongea nao. Na yeyote aliyekuwa na shauku ya kukutana na Mungu, ulikuwa ni muda mzuri kusogea katika hema na kuleta shida zake, na Mungu alijibu. Kwa hiyo neno takatifu linatukumbusha kwamba kambi ilikuwa ni sehemu ya ibada takatifu ambayo Musa alitoa hema na kulikita nje ya marago. Marago maana yake nje, mbali kidogo na mahali alipo akiishi, ili wana wa Israel waliofika kuleta shida zao na kuungama dhambi zao, waliongea na Mungu wao na kuiona ishara ya mnara wa Mungu Kwenye mlango wa hema. Kwa hiyo hema ni kambi katika muktadha wa makambi. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda nisisitize kama walivyosisitiza walioongea nanyi kabla yangu, tupange kushiriki kwenye kambi linaloanza tarehe 16 na kuishia tarehe 27 mwezi huu mwaka huu, kwa sababu ni jambo zuri kukutana na Mungu na tusitafute sababu yoyote ya kutofika kwenye kambi. Changamoto za kambi. Changamoto za kambi. Kama nilivyotangulia kusema, hema au makambi ni kutafuta uso wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasoma Biblia katika kitabu cha Kutoka ule mstari wa 37, ile sura ya 33 mstari wa 7 mpaka 11, tunakumbushwa desturi ya wana wa Israel na hususani wakati wa Musa na Harun. Ni wakati wa kujihoji nafsi zetu, ni wakati wa kufanya toba dhidi ya dhambi na kuvirudia viapo vyetu kwa Mungu Mwenyezi wetu. Na hiyo unaweza ukaipata katika volume 2 ya Testimonies ukurasa wa 601. Kwa hivyo sisi kama binadamu tunazo changamoto, na hizo changamoto ni nyingi. Yawezekana hatuna fedha, yawezekana tunaona biashara zetu zitaharibika, yawezekana tunaogopa kumwambia mwajiri, mwajiri ataona kwamba wiki nzima kwa nini unakwenda kwenye kambi. Yawezekana pia ndani ya roho zetu hatujawa tayari kukutana na Yesu, lakini yawezekana pia hatujisikii tu, kwa sababu sisi kama binadamu yawezekana tu tunaona kwa nini niende kwenye kambi? Nataka niongee na nyinyi ndugu zangu asubuhi ya leo. Mungu anatutaka tujitoe kwa moyo wote na kwa mali zetu ili tufanikishe kambi la mwaka huu. Mahudhurio yako ni ishara ya kutii maagizo ya Mungu. Mahudhurio yako, nafsi yako unapojitoa kumtolea Mungu sadaka, sadaka ya kambi, Mungu atakubariki maradufu. Mama White, Mama Ellen G. White anafafanua dhana ya kukambika au makambi. Naomba nimnukuu. Kazi kubwa inakamilishwa wakati wa makambi. Katika kusanyiko hilo Mungu anatukuzwa, na kambiko hilo huitwa kusanyiko takatifu. Kwa Kiingereza tutaita Holy Convocation, kambi takatifu. Watu wengi huja na huwa na shauku ya kujua kuna kitu gani katika kambi hilo, kuna kitu gani kipya katika kambi la mwaka huu. Ellen G. White anasema kazi ya Roho Mtakatifu ni kuongoa roho za watu kwa kuleta Injili takatifu na ujumbe wa kweli kuhusu Mungu wetu atupendaye kupitia Yesu Kristo, mwanaye pekee aliyetufia pale msalabani ili tuokolewe. Katika kambi, ujumbe mzuri wa namna hiyo na kuwaona Waadventisti wa Sabato wanavyomshuhudia Bwana wao kwa matendo mema na ukarimu wa mioyo yao. Hata wale waliofika kujua ni nini kinatokea huvutiwa na kuokolewa kwa ujumbe wa Kristo. Mwisho wa kunukuu. Mama White ameandika sana kuhusu mambo mbalimbali, lakini pia amesema kwa undani kuhusu dhana ya kambi, kwamba kwenye kambi tunaenda kukutana na Yesu, tunaenda kukutana na Mwokozi wetu. Sisi kama binadamu hakuna ambaye hana matatizo, hakuna ambaye hana changamoto, na kila siku tunapiga magoti kumwomba Bwana aweze kutuondolea hizo changamoto. Sasa katika kambi, Ellen G. White anasema ni wakati mzuri Mungu hushuka katika lile kambi na kusikiliza hoja zetu. Kwa hiyo kambi la mwaka huu ni kambi la kumtafuta Yesu, Ni kambi la kumtukuza Yesu, ni kambi la kumwinua Mungu wetu, ni kambi la kuwakaribisha wageni mbalimbali, marafiki zetu, majirani na watu wote wanaotuzunguka ili waje wamuone Mungu wao kupitia mahubiri na program mbalimbali ambazo zitafanyika wakati wa kambi. Wakati wa kambi ni wakati wa kusikia masomo mbalimbali ya safari yetu ya kwenda mbinguni yanapotolewa na wawakilishaji watakaotumia lugha nyepesi na rahisi na kwa mvuto, ili watu wengi waweze kuijua kweli na waweze kuwa huru dhidi ya dhambi. Ni wakati wa kunyenyekeza, ni wakati wa kuwa karibu na Mungu, ni wakati wa kumtafuta Yesu. Anachohitaji Yesu ni kuitoa mioyo yetu kwake ili Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi yake ya kutusogeza karibu na Yesu Kristo. Mtume Paulo anatukumbusha wajibu wa kila mtu katika safari ya kwenda mbinguni. Ukisoma kile kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 25 mpaka 27, naomba ninukuu. Paulo anasema kama ifuatavyo: mimi nimekuwa mtumishi wa kanisa kufuatana na wajibu niliopewa na Mungu, kuwasilisha kwenu neno la Mungu kwa ukamilifu. Hii ni siri ambayo ilikuwa imefichika kwa karne nyingi na vizazi vingi vilivyopita, lakini sasa imefunuliwa kwa watu ndani yenu. Kwao Mungu amependa kujidhihirisha kati ya mataifa utukufu wa utajiri wa siri hii, yaani Kristo ndani yenu ndiye tumaini pekee la utukufu. Paulo anatuambia kitu gani? Na nini uhusiano wa maneno ya Paulo na kukambika? Paulo anasema kwamba watu wengi kwa karne nyingi hawakujua umuhimu wa Yesu Kristo, hawakujua kuwa karibu na Yesu Kristo. Lakini siri hiyo, Paulo anasema Kristo akiwa ndani yetu ni tumaini pekee la utukufu wa Mungu. Mungu anatupenda sana, na kwa maana hiyo wakati wa kambi, hebu tujitoe tuweze kuungana na wengine watakaofika ili tumwelewe Yesu Kristo zaidi na kujiandaa katika ufalme wa mbinguni. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 2 ule mstari wa 2, Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai, hemani mwa kukutania siku ya kwanza ya mwezi wa pili, baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Wana wa Israeli watapiga kambi, kila mtu kulingana na mgawanyo wake wa makabila matatu, kando ya alama za nyumba ya baba zao. Wataingia kambi kuzunguka pande zote mbele ya hema la mkutano. Bado Biblia inatukumbusha umuhimu wa kambi. Wasafiri wenzangu, katika safari ya kwenda mbinguni, kupiga kambi ni sehemu muhimu sana ya kukutana na Mungu wetu. Maandiko yako wazi, ni maagizo ya Mungu mwenyewe na wala si ya mwanadamu. Ndugu yangu, nakusihi mwaka huu kuanzia tarehe 16 panga kufika katika kambi. Katika kumalizia, najua muda sio rafiki. Katika kumalizia, maandalizi ya kambi ni nini? Najua kati yetu tumekuwa tukijiuliza maswali kwamba uongozi wa kanisa unatupeleka wapi? Uongozi wa kanisa unafanya nini? Sasa Biblia inasema nini kuhusu kambi na maandalizi yake? Ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 38 mpaka 39 inasema kama ifuatavyo: watu wote waliandikishwa wa Walawi ambao Musa na Haruni waliandikisha kwa agizo la Yehova au agizo la Mungu kulingana na familia zao, Wanaume wote kuanzia umri wa mwezi mmoja na zaidi walikuwa 22,000. Mwisho wa kunukuu. Kwa hivyo katika maandalizi ya kambi, kuandikishwa wakambikaji ni sehemu ya utaratibu ambao Mungu mwenyewe ameweka tokea zama za Musa na Harun. Ndugu zangu, ndiyo maana kamati ya makambi inawahitaji sisi sote tujiandikishe. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Bila logistics, bila kufahamu logistic input, haiwezekani kupanga kambi. Na wakati wa kambi, tunapojiandaa kwenda kwenye makambi, Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 5 unatuambia nini tujiandae kwenda kwenye kambi? Yoshua akawaambia watu wake, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Sasa ndugu zangu wa Magomeni na marafiki zetu, tunapojiandaa kwenda kwenye kambi tujitakase, kwa sababu tunapojitakasa Bwana atatenda makubwa ya ajabu. Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 5 inasema kama ifuatavyo: naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakase yeye Yese na wanaye, akawaita kwenye dhabihu. Kwa hiyo kipindi hiki tunachoelekea makambi ni kipindi muhimu katika maisha yetu ya Kikristo. Ni kipindi cha kujitakasa, ni kipindi cha kujihoji, ni kipindi cha kujiuliza maswali. Je, Yesu akishuka leo itakuwaje? Na nafasi ya kuingia mbinguni ni nafasi ya kumwona Yesu ambaye nimemsubiri miaka yote hii. Kwa hivyo ndugu zangu, msikate tamaa na msihoji kwa nini kwenda kwenye makambi ni kitu muhimu sana. Sasa maandalizi ya makambi yana vipengele 7, na vipengele vyenyewe ni kama ifuatavyo, kama ninavyomalizia hubiri la leo. Moja, maandalizi ya kila mtu. Nini maana ya maandalizi ya kila mtu? Soma Zakaria sura ya 14 mstari wa 17 mpaka 19. Maandalizi ya kila mtu ni kwamba asiyekwenda Yerusalemu kumwabudu mfalme, mvua haitanyesha kwao. Kama hatutaenda kwenye makambi, mvua haitanyesha kwetu. Maana yake ni nini? Maana yake unachokiomba Mungu atasikia. 2, maandalizi ya familia. Maandalizi huanzia kwenye familia, nyumbani kwako wewe na watoto wako na wote wanaokuzunguka. Tujichunguze mioyoni mwetu, tuombe moyo upondeke kama Yakobo alivyoomba na kumng'ang'ania malaika bila kukoma. Nyumbani kwetu ndipo mahali Yesu. 5, kuandaa sadaka ya kambi. Tuache ubahiri. Watoto wa mjini wanasema acha ubahiri bwana. Kumtolea Mungu sadaka tena kwa hiari na kwa furaha ni bora kuliko wewe ukaona fedha ulionayo ni ya muhimu sana na ukawa unalalamika na mchoyo. Tendo la kumtolea Bwana dhabihu litawekewa kumbukumbu huko mbinguni, tena kwa uaminifu sana. Yeyote anayemtolea Bwana kwa kazi yake kule mbinguni anaandikwa matendo anayowafanyia wengine. Ndio maana utashangaa wengine wanabarikiwa maradufu, lakini kwa sababu wewe ni bahiri wa kutupwa, usishangae, utabaki hivyo hivyo. Utapiga magoti sana, lakini kwa sababu moyo wako ni bahiri, ni mnyimi, ni mchoyo.
Usitarajie Mungu atamimina baraka kwako. Ndio maana Mungu anasema kambi la mwaka huu, hebu jitokeze, toa ulicho nacho ili ukapate mibaraka. Haya nayosema msije mkasema ni yangu. Mama White anasema wazi kabisa, ubahiri ni dhambi, uchoyo wa kumtolea Mungu sadaka ni dhambi. 6, maandalizi ya wahudumu wa kambi. Mama White alionyeshwa njozi kwamba wanenaji wenye jazba, majigambo, wakiachapa mijeledi makanisa mengine, kukejeri wengine kwa vijembe, ukereketo wa kidini wa namna hii hauendani kabisa na ile imani wanayokiri. Uwe makini sana na utambue unapoongea mbele za Mungu, utambue uwepo wa mwangalizi wa kimbingu. Kumbuka, huongei na kusanyiko la watu tu, bali unaongea mbele ya yeye unayepaswa kumtambua. Ongea kana kwamba mbingu yote iko mbele zako. Sasa wale wahubiri, mimi sisemi kwamba mimi nahubiri vizuri sana, lakini ninachosema tu, kuhubiri, elewa siku zote uko mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Kwa hiyo hubiri kwa staha, hubiri bila kuwapiga wenzio vijembe, hubiri bila kejeri, hubiri bila kusema makanisa mengine, kwa sababu Mungu hapendi tabia ya mahubiri kama hayo. Na kama unabisha, hebu chukua kile kitabu cha Testimonies volume 6 ukurasa wa 56, utapata nondo za Ellen G. White, wala sio zangu. 7, maandalizi ya huduma ya uimbaji. Maandalizi ya huduma ya uimbaji. Tusome kile kitabu cha Zaburi sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Kwa hivyo Biblia iko wazi, mfanyieni Bwana shangwe, dunia yote itambue, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Katika huduma zetu za makambi mwaka huu, pawepo uimbaji wa muziki wa ala. Muziki wa ala ulitumika katika huduma za kidini zamani. Inapaswa wanaoabudu kumsifu Mungu kwa vinubi na zeze, na muziki uwe na nafasi yake katika ibada zetu. Ambaye hakubaliana na maneno haya akasome volume 6 ya Testimonies ukurasa wa 62, wala hakuna mjadala. Wenye manunguniko, namalizia sasa. Wenye manunguniko na masengenyo na kulalamika ni dhambi. Yeyote anayelalamika kazi ya Bwana inapofanywa ni dhambi machoni mwa Bwana. Waongozwe na kugeuzwa manunguniko yakawe toba. Ukiona una kitu kina kukereketa dhidi ya mwenzio, piga magoti, huyo ni shetani. Ukijisikia unataka kumfyatulia mwenzio maneno makali, piga magoti. Tusinungunike tunapokuja kufanya kazi ya Bwana, kwa sababu Bwana hawezi kukubariki hata kama ungekuwa mhubiri mzuri wa namna gani. Nakuja kwenye sadaka, manake nilisema asiyetoa sadaka ambaye ana kitu cha kumtolea Bwana lakini hamtolei ni dhambi. Natoa wapi maneno haya? Kumbukumbu la Torati 16 ile mstari wa 17 inasema, kutoa sadaka ya kambi na sadaka yako kwa Bwana ni kitendo kitakatifu. Kumbukumbu ya Torati inasema kama ifuatavyo: kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Hivi unataka kuniambia hivi wewe toka Jumatatu mpaka toka Jumapili mpaka Jumamosi Mungu hajakubariki hata kidogo, hata kidogo. Wewe ni kutembea tu kulalamika lalamika. Is it true? Biblia inakuonya kutoa sadaka ni kitendo kitakatifu. Hasa unadhani kutotoa sadaka ni umahiri? Hapana. Biblia inakwambia hicho hicho, hata kama ni senti moja toa. Tukisoma Luka ile sura ya 6 mstari wa 38 inatueleza utoaji wa sadaka. Toeni vitu kwa watu nanyi mtapewa. Wewe kama utoi utapewaje? Wewe kama bahiri utapewaje? Haiwezekani. Haiwezekani ndugu zangu, tuache ubahiri. Oh, mi maskini. Hakuna maskini kwenye sadaka. Watu nao mtolea Bwana watamwagia kwenye mfuko wa nguo zenu kipimo kizuri kilichoshindiliwa, kilichotikiswa na kufurika. Wewe kama unajiita maskini, hebu mtolee Bwana sadaka uone. Mtolee Bwana uone. Na kuna mifano mingi katika Biblia maskini walimtolea Bwana. Yule mama mjane ambapo Yesu alikuwa amekaa pembeni anaangalia wanaotoa sadaka. Ni mfano mzuri. Mungu alimrudishia maradufu. Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 5. Sadaka ni dhabihu. Sadaka ni dhabihu. Wewe usidhani eti kutoa sadaka unalazimishwa. Si ulazimishwi. Ni dhabihu. Jitakase unapoitoa na utabarikiwa sana. Wakati mwingine tunakubali umaskini sio kwa sababu Mungu anataka tuwe maskini, ni kwa sababu hatujapiga magoti na kumtolea dhabihu. Unapotoa sadaka yako ya kukambika, unatekeleza wajibu wako kama msafiri wa kwenda mbinguni. Unahitaji kukaa miguuni mwa Yesu na Mungu milele na milele. Sasa kama unataka kwenda mbinguni, ukae miguuni mwa Yesu, sadaka unashindwa kutoa. Hivi kweli Yesu atakuangalia? Tuache ubahili na hasa dhabihu ya kambi. Mwisho, tunapohitimisha ibada hii takatifu, ndugu zangu, na wasii sana tujitoe kwa Bwana wakati wa makambi. Makambi ni ishara ya kusherehekea na kumtukuza Mungu kwa safari ndefu aliyotutoa Misri. Amekuwa mwema kwetu na mwaminifu. Tuoneshe uaminifu huo kwa Mungu wetu. Kumbukumbu ya Torati ule sura ya 10 mstari wa 20 na 21 unasema kama ifuatavyo: Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa na ya kutisha uliyeyaona kwa macho yako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa kwanza namalizia, kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote za maisha yako, ushike mausia yake na amri zake na maagizo yake. Haya ndiyo maneno ya Mungu kupitia kwa mtumishi wake Musa, anatuambia leo. Kukambika ni mkutano wa kumshukuru Bwana kwa kututoa safari ndefu ya maisha yetu kutoka nchi ya utumwa ya Misri. Roho Mtakatifu hutuandaa kukutana na Yesu. Tudumu katika Yesu, tujifunze kumjua Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Tujitoe kwa Mungu wetu. Sasa kwa kumalizia, najua muda umekwenda. Mhubiri yeyote lazima atoe wito.
Ndio nilivyofundishwa, huwezi kuhubiri bila wito. Sasa jameni, hebu jipangeni. Nawaalika ndugu zangu katika Kristo, tujitoe kwa Yesu kwa mioyo yetu mikunjufu, moyo wa toba ulioacha manunguniko dhidi ya kukutana na Bwana wakati wa kukambika. Maana wakati ndio huu wa kujiweka wakfu na kutoa nadhiri ya dhabihu kwa Mungu wetu. Sasa naomba niwaite walio tayari kujitoa kwa ajili ya kumlaki Yesu wakati wa makambi wasimame, na wale wanaojitoa maisha yao kwa Kristo na kuacha mambo yote ya dunia wasogee mbele. Mungu aguse roho zenu, Mungu aguse mioyo yenu. Naomba sasa wale ambao mko tayari kujitoa kwa ajili ya kumlaki Yesu wakati wa makambi tusimame. Na wale ambao Roho Mtakatifu anaendelea kuwagusa ili maisha yao yaweze kubadilishwa na damu ya Yesu Kristo wasogee mbele, ambao wako tayari kujitoa kwa Mungu wao na kuacha mambo ya dunia, na wakaribisha wajongee mbele. Usione aibu, hata kama ni mmoja, wewe jongea mbele, kwa sababu Bwana anaona roho yako. Naomba wimbo.
Wimbo namba 101.
Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unataka upeo.
Wale ambao mmeguswa katika mioyo yetu, mnataka kujitoa kwa Yesu, basi naomba msogee hapa mbele tuweze kuwaombea na kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana.
Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Waliochoka na wapumzike, uje leo, uje leo, wenye mizigo, wenye huzuni, wapate mapumziko. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Anakungoja uliye yote, uje leo, uje leo, uliyekosa usijifiche, uoshwe uvikwe nguo. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Yesu asihi wakawiao, waje leo, waje leo, watafurahi waaminio, amka upesi njoo. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Basi tuinamishe nyuso zetu tuombe.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana ukae juu mbinguni. Tizama Baba, tumesikia sauti yako mchana huu. Angalia Baba, umeongea na wanao, mabwana na mabibi na watoto waliofika katika kuabudu siku ya leo, umuhimu wa kukambika. Bwana, tunakuja kwako kwa unyenyekevu mkubwa. Utupe nguvu ya kuja karibu na wewe, tukutafute Mungu wetu katika kambi linalokuja. Tuandae kwa kuja kwako mara ya pili. Bariki wale waliojitoa kwa ajili ya kukukiri na kukubali neno lako la kutubu dhambi zao, na wako tayari kujiunga na kanisa lako kwa njia ya ubatizo. Mungu wetu, mchana huu kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba uwaponye wagonjwa mbalimbali, wape amani watu waliokata tamaa, wabariki vijana wetu katika elimu zao mashuleni na katika vyuo, wabariki wanaotafuta ajira. Baba, hakuna kisichowezekana machoni mwako. Wabariki wanaotafuta wachumba, wapate Baba wenza wa maisha yao. Bariki ndoa zetu Baba. Mungu kaingilie kati pale ambapo hakuna amani, pale hakuna upendo Baba, ukaurudishe upendo huo. Bariki mahitaji mbalimbali ya kila mmoja wetu na wale ambao wanatusikiliza katika channels, na bariki tukazishinde changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo ambazo shetani anatuwekea mitego kila kukicha. Bariki kusanyiko hili Mungu wetu, wabariki wote wanaotutizama na kusikiliza ibada hii. Tubariki sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Je, ni wangapi wamebarikiwa na mahubiri ya siku ya leo? Basi mzee Dr. Edward Hosea, Mungu akubariki kwa kutukumbusha habari hii ya makambi. Naamini pia leo imekuwa ni mafundisho kwetu na tumerudishwa darasani. Wakati mzee akihubiri, nilikuwa nikiangalia sura za watu, sura za washiriki, na nikaona jinsi gani ambavyo neno linaingia ndani katika fahamu zao. Namaanisha washiriki ninyi. Kwa hiyo naamini Roho wa Bwana ataendelea kunena na watu wake, na watu watakuwa wakiendelea kujiandaa kwa ajili ya kambi letu ambalo tuko tayari kulianza tarehe 16.
Basi kabla hatujahitimisha ibada yetu ya siku ya leo, niwakumbushe mambo mawili. Jambo la kwanza, tutakuwa na halmashauri ya kanisa punde tu baada ya sisi kutoka hapa. Kwa hiyo wale wajumbe wote wa halmashauri ya kanisa tutawaomba mbakie nyuma kwa ajili ya kikao hiki kifupi cha dharura, na wale ambao sio wajumbe tutaomba basi mwende kwa amani ya Bwana. Mchana pia tunawakumbusha kutakuwa kuna vipindi maalum, kutakuwa kuna somo linalohusu lenye mada kuhusu maombi. Basi kwa maneno hayo machache niwatakie mchana mwema, na niombe waimbaji wakaribie hapa tunapokuwa tukitoka na kujiandaa kwa ajili ya halmashauri ya kanisa. Mungu awabariki sana, mwende kwa amani yake.